Mume wangu, ulipata ujasiri gani wewe wa kumshika shemeji yako Maungu?
Mimi? Ha!
Kwa mimi nakusingizia.
Wewe mwanamke wewe jamani. Mbona nisingizia uongo mimi?
Hujamshika Maungu wakati unampima?
Ah. Kumbe unaongelea swala la kumpima?
Eh.
Sasa tatizo liko wapi? Mimi nilikuwa nampima vipimo vile.
Wewe ni fundi.
Nilichokifanya mimi ni kumpima shemeji. Tatizo liko wapi?
Unajua unanichukulia poa poa sana.
Si fundi kanielekeza jamani. Kanielekeza namna ya kumpima, pima hapa na mimi nikashika futi. Weka hapa kama nilivyokuwa nimekuonyesha kule mama.
Kirahisi rahisi tu umshike shemeji yako Maungu ati mimi fundi kanambia sio nichukue futi nipime hapo kweli.
Wewe fundi sasa amekuja pale anamuulizia mdogo wako?
Ndio.
Oh, wewe yuko wapi? Umemjibuje?
Hayupo.
Hayupo eh? Fundi kasema kuna vipimo nimesahau kumpima sijui na nini na nini. Kilichotokea nini? Nipime mimi.
Sasa kwa nini si fundi?
Kwa hiyo kama fundi ndo akushike mke wa mtu, si ndio eh?
Kwani alinishika?
Si ndio alikuwa anaelekea huko? Nisingetokea pale.
Lakini yeye ni fundi, kazi yake ni kunipima. Mimi nilikuwa nataka tu kunipima kwa ajili ya mdogo wangu, tatizo lilikuwa wapi?
Wewe sikiza nikwambie. Mimi sipendi ujinga hata kidogo. Sipendi kabisa. Kama swala la kukupima nitakupima mimi mwenyewe kama nilivyompima shemeji. Sijui umenielewa?
Basi Mungu nisamehe.
Sipendi ujinga.
Nisamehe.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa Mungu nisamehe.
Nisamehe mume wangu basi ameisha. Ukome muone vile.
Mume wangu mbona hivyo samahani?
Tena wewe nitakuja kumeza mzima mzima mimi. Allah.
Auntie. Dada. Samahani kidogo.
Bila samahani. Kwema, niambie. Mzima.
Namshukuru Mungu. Safi. Vipi, mbona kama unauma?
Ah, hamna, si unajua tu jua kali.
Sasa ni hivi. Unajua ilikuwa mmetokea sana kukupenda. Na tangu muda nilikuwa nakwambiaga, lakini naona unipeleka huko anirudisha huko. Tatizo nini?
Lakini si unajua kama mimi na mume wangu fundi.
Sawa, hata kama una mume wako, umeona? Lakini mimi sina kupenda.
Fundi, siwezi kuwa na wewe.
Sasa haiwezekaniki vipi? Unajua unaniumiza sana nafsi yangu. Unafahamu?
Nampenda sana mume wangu. Hebu naomba basi jaribu hata kuniheshimu na mimi nikuheshimu.
Mimi nakuheshimu sana. Sana tena. Lakini basi mkoa muelewa na mimi pia ni mja.
Siwezi.
Ah. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Lakini haiwezekani kwa sababu mimi nina mume wangu, nipo kwenye ndoa yangu na nampenda. Naanzaje mimi kuwa na wewe?
Ah. Nisikilize nikwambie. Kwani ule mume wewe anakusaidia kitu gani eh? Mtu mwenyewe yule ni kama mkojo wa punda yule mume wako jinsi alivyo eh? We bado tu mng'ang'ania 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 ili iweje sasa?
Wasemaje?
Imekuwa matangazo ya vifo au?
Unajua mimi siku zote kwa ninavyoongea naye najua una akili zako timamu, kumbe wapangaji wamehama kichwani. Wewe ni chizi.
Najielewa, ndio maana nimekaa hapa nimekusubiri wewe.
Kweli ni mwanaume umetimia kuanzia juu mpaka chini.
Mimi ni mwanaume ambaye nimetimia.
Kabisa?
Kabisa kabisa.
Sipendi ujinga. Sipendi ujinga na ndoa yangu. Koma kama ulivyokoma. Yaani ongea vitu vyote lakini sio swala la mume wangu. Sio, umenielewa?
Nimeshakuelewa.
Fundi, tuheshimiane.
Afu sikiliza kwa ndio
Fundi, kaa mbali na ndoa yangu.
Wanizalilisha huku watu.
Kumbe ulijua kama nakuzalisha, ulinitia nini hapa uli unaambia upuzi wako? Usione siku zote ulivyoongea pale kuhusu swala la Maungu nikakaa kimya nikakuchekea nikaondoka kuona kama nakuogopa. Sikuogopi. Sijui umenielewa?
Sasa yote.
Hey. Yaani sikuogopi kabisa, nitakuja kufanya kitu hutakuja kuamini katika maisha yako. Sijui umenielewa? Usione nikavaa madoa ukaona kama mimi ni mwanamke. Sijui umenielewa eh?
Basi haina neno, haina shida.
Jiheshimu.
Haina shida. Basi.
Moja unanishangaza na vitu vinavyo mara ngapi nakufuata. Kwani mimi nimefanya nini?
Hivi kwa nini umekuwa ni mtu wa kumfuatafata sana mke wangu?
Mimi sijamfuata mkeo.
Naomba ulifahamu. Mke anauma. Mke anauma jamani. Basi naomba niachie mke wangu. Eh? Usitaki tukafika mbali mimi na wewe. Naomba usifuatilie mke wangu. Nimekushuhudia kwa macho yangu mawili.
Mimi?
Ndio. Wewe ulikuwa umesimama na mke wangu pale wakati anatoka dukani wewe.
Mimi? Mimi hapa mimi. Sio kweli. Sio kweli.
Sio naongea hivi. Inaniuma. Kwani lakini brother tunafuatiliana hivyo? Nilikuja kwenye ofisi yako nikakueleza maneno haya haya. Achana na mke wangu. Na leo narudia tena. Sikiza nikwambie. Mimi ni mzaliwa wa Arusha. Kazi yangu ilikuwa Dar es Salaam. Na sasa hivi ni Tanga. Ila Sumbawanga pia ni kwetu, yuko babu yangu kule.
Si wapi?
Sumbawanga.
Hapo kwenye Sumbawanga hapo tusifikie. Yaani paache kama palivyo. Naomba. Yaani sifikie huko bado na familia, watoto hao watatu. Sifikie huko.
Mwache mke wangu. Nimekuja kukupa onyo la mwisho. Kinyume na hapo, I swear kwa jina la Mungu nitakuja kugeuza kuku uchinjwa Krismasi ama Idi.
Ha? Hey, kwa hiyo siku hizi ndio umekuwa first aid kit eh? Naongea na wewe nijibu.
Mke wangu nisikilize basi mke wangu, sawa? Mimi nimetoka chooni, si ndio mke wangu? Nimepita hapa na buruza miguu, sawa? Shemeji hajageuza akatulia tu, nikasema huyu mzima kweli huyu. Ngoja nije niangalie. Nikaweka mkono wangu kwenye kifua chake, kuweka mkono kifuani, mapigo ya moyo ya dundi. Sasa nilichoamua nimpepee. Kwa hiyo ndio umenikuta nilikuwa nampepea hivi.
Nini?
Eh.
Ulinifuata ndani ukaniambia kama wamezimia.
Mke wangu kitendo cha kutoka hapa kuja ndani huyu angekufa huyu. Kabisa.
Wewe kumbe mshenzi eh?
Hamna mama.
Una ni yako?
Huyo ni shemeji.
Eh. Wamtaka?
Hapana, simtaki mimi.
Lione sura ilivyomshuka. Wamtaka huyu?
Mimi simtaki jamani.
Kaja kwangu anaumwa huyu.
Yaani mimi nimegusa mapigo yake ya moyo ya dundi.
Wewe nitakuumiza. Umenisahau?
Hapana, sijakusahau.
Umenisahau?
Sijakusahau.
Unataka kufa eh?
Mke wangu.
Unataka kufa?
Hapana.
Huyu anaumwa huyu.
Eh?
Si mzima huyu.
Yaani mimi
Na wewe amka, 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 amka. Uzi mkubwa.
Kwani kuna nini dada? Shemeji, kuna nini?
Nimewakuta nyewe umelala hapa mwenyewe umejiachia barabarani mshipa kichwa kugonga.
shemeji, ulikuwa umezimia nilikuwa nakupepea hapa.
Kuna nini?
Kama angekuwa mzee mbona mimi nilipomwamsha ameamka upoje?
Sasa nilikuwa nampepea ili amke.
I say.
Eh?
Ah, shemeji, kumbe ndio wafanya hivyo.
Nilikutoa kwenu kijijini kwa mapenzi yote, mazao utarudi ulipotoka.
Mke wangu.
Ah, shemeji.
Nitakuumiza. Toka!
Kuna joto, Tanga kuna joto mke wangu.
Kelele! Toka!
Shemeji, tatizo nini mpaka likufanye uondoke shemeji? Shemeji, umenitoa nyumbani mimi na kanga kweli shemeji?
Acha tu mimi niende nyumbani. Mimi sijakuja kwa ajili ya kuwagombanisha.
Yaliyotokea yametokea shemeji. Sijui unanielewa? Hebu tuondoe hizi tofauti mama, eh? Tatizo nini? Mbona maneno kidogo tu kweli, maneno kama hayo ndo ufanye uondoke?
Hapana, nimemsikia dada kaongea maneno makali sana. Siwezi kuvumilia.
Shemeji, naomba nisikilize. Sawa. Dada yako amezungumza kwa sababu ya hasira. Sijui unanielewa mama. Shemeji, hebu naomba nielewe basi. Okay, sawa. Dada yako amekosea. Basi nisikilize mimi, nisikilize mimi, eh? Mbona unataka kunifanyia hivyo shemeji?
Hapana shemeji, acha tu mimi niende kwa sababu dada kaongea maneno makali sana. Yaani mpaka siwezi kurudi tena.
Ni kweli shemeji, nimekuzoea. Shemeji, nimekuzoea shemeji.
Salma mdogo wangu, unaenda wapi?
Dada, acha tu mimi nirudi nyumbani, siwezi kukaa tena. Siwezi, nimesikia maneno uliongea ni makali sana.
Salma mdogo wangu, tusikilize basi, rudi nyumbani tukaongee.
Hapana dada, acha tu mimi niende. Yaani nitazoea tu maisha yangu. Nitazoea.
Nisamee basi, nisamee kama mimi nimeongea chochote kibaya kuhusu na kuomba basi nisamee mdogo wangu.
Dada, mimi nakuomba tu, yaani niache tu niende.
Salma basi nisikilize, mimi nafsi yangu haiwezi kuridhika kabisa wewe urudi mapema hivyo, nakuomba. Mimi si ndo nimekuita mdogo wangu.
Kweli shemeji.
Nakuomba turudi nyumbani.